We Mudi, kwa huyu mwanao na mama siku ile unaye mamake?
Ndiyo mama yangu, na mimi ni mwanae. Naitwa Balikisi, nasoma darasa la 7, shule ya msingi Muungano. Una lengine?
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila.
Okay, Mudi, tutaonana ofisini.
Bye. Wasalimie Kibiti.
Umalizika?
Sijalizika baba. Kwa sababu havina pilipili.
Kingine?
Alafu baba, tukitoka hapa nikishashiba mwanao, unachukua nipeleke bichi. Maana sijaenda muda.
Ba.
Kwa hiyo sasa hivi unajiamulia tu, unalala nje unapotaka. Yaani kwamba sisi wote humu ndani umetumiliki. Yaani tunafanana na wewe. Si ndio? Ah, jana umelala wapi?
Mama, naomba tu nisamehe kwa hilo. Jana tulichelewa kutoka chuo. Kwa hiyo nikapitia kwa rafiki yangu kulala, nikasahau kukupa taarifa.
Eti ulikuwa kwa rafiki yako. Sasa hayo unayofuata kama siri, ipo siku yatakuja kujulikana. Si unafanya siri? Utajua tu.
Mama, nakuahidi siku nyingine nitakutoa taarifa mapema ili nisikutie wasiwasi mama yangu.
Eti utajitahidi kunipa taarifa. Unipe taarifa, usinipe taarifa, mimi hayanihusu. Ila najua kwa sababu mimi labda mtoto wa kike mwenzenu ndio mama alifanya yote. Angekuwa babako usingeyafanya hayo. Amnishimu mimi.
Janeti. Mama si anaongea naye lakini. Eh? Umerudi mwenzetu umetuvimbia. Umefula, umejaa. Sijui kisa nini? Umefanya nini huko kazini?
Jamani, kwa mtu asichoke. Nimechoka na kazi huko nikoenda. Mbona mnielewi? Kwa hiyo nyie mnataka kila siku mimi hapo nikipita niwasalimie. Au nichekecheke sasa hivi nikija. Nimechoka.
Wewe unamfokea hapa nani? Unayemfokea hapa nani? Unamfokea Fatuma, unanifokea mimi mama yako? Au kwa kuwa wote wanawake ndio maana unapenda sana kufoka foka tu eh? Wewe unashindwa kuniheshimu mtoto. Umetoka jana unapita umefura. Watu umetukuta pale kutusalimia hujatusalimia. Umetoka asubuhi vizuri umerudi umefura. Haya. Leo tunakuuliza unatujibu shiti. Kwa nini unatufokea? Kwani unanionaje mimi mama yako unanifokea hivyo? Kwa sababu tunafanana wote wa kike. Sina kuuliza, tunafanana kwa sababu wote wa kike? Kwa mtoto umekosa heshima, umekosa haya, umekosa aibu. Hapo tu ndo kwanza umeanza kazi. Je, ukiendelea wewe utatufanyaje humu ndani? Tutachukua kama watoto wadogo tu wote.
Janet, unatuambia au tuambie kilichotokea huko? Na huo uchovu aina gani? Kilichokufanya urudi nyumbani upo tuvimbie?
Jamani, sasa nataka niwaambie nini yani? Si nimewaambia nimechoka na kazi. Msikii.
Fatuma, ongea na mjinga mwenzio.
Maana naona kabisa nakuchekia chekia. Ongea na mjinga mwenzio. Sirudi. Hicho kikazi chako unacholingia nitakuachisha muda si. Sasa endelea. Hatuna.
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila hofu. He's mine, he's mine. Lakini penzi limejaa siri zisizoonekana.
Afu baby, umnindia buyu bora umpe chumba cha pili kuliko kumpa chumba chako.
Unajua mke wangu nashindwa kuelewa. Ile mtoto Abu ni kijana, lakini pia bado kijana mdogo. Na ni lazima apate sehemu nzuri ambayo ni anaweza akakaa, akalala na akapunguza stress zake. Usimuone vile kuona ni mdogo sana, hapana. Yule ni mkubwa. Kwa hiyo nikimpa chumba hiki, nikimpa kule nyuma, chumba chochote kinamfaa. Kwa hiyo kuhusu hilo nitamwambia achague mwenyewe.
Ina maana penzi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama. Naona huyu ndo mtoto mwenyewe.
Yeah.
Afadhali hata na leo nimemuona. Maana sio kwa usumbufu ule. Sasa Mr. Mudi, nilichokuitia kuwa lile zoezi letu limefanikiwa. Nimefanya kila njia, kila niwezalo kama mwanasheria. Namshukuru Mungu mpaka tulipofikia. Kwa mujibu wa sheria, mtoto anayeanzia miaka 10 na kuendelea anatakiwa akae na baba endapo kama baba na mama wametengana. Na nikimwangalia huyu binti yako nadhani ana miaka 10 na kuendelea. Kwa hiyo unatakiwa ukae naye. Dokumenti zako hizi hapa. Kuanzia leo utakaa na mtoto wako.
Hey. Alafu baby, kwambie kitu. Nisahau kukwambia. Na binti yangu wa mwisho amepata kazi.
Unajua unanichanganya kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikiomba nikutane na mabinti zako, lakini huwa unanikwepa. Lakini leo kapata kazi binti yako wa mwisho ni kitu kizuri sana. Japokuwa sijui sijawahi kumuona, na kila siku nimekuwa nikikwambia naomba nikutane na mabinti zako, mimi ni baba yao, lakini umekuwa ukinichengachenga.
Okay. Kwa hiyo ndo tumefikia hapa eh? Sawa sawa. Oh. Mama. Samahani dakika moja.
Kwa hiyo ndo mwalimu mkuu au ndo nani?
Hapana, mimi mwanasheria nasimamia kesi ya baba yako pamoja na mama yako. Kwa hiyo kuanzia leo kuhusu huduma, chakula, kila kitu atakuwa anasimamia baba yako.
Kila kitu unakunya wewe. Mnanichekesha. Sasa niwaambie, mimi siwezi kuishi na baba yangu. Baba ni mchumi yule. Hela zake kila kitu anapeleka kwa wanawake wake. Ah, sio kweli. Yaani nimekaa nyumbani nikienda kumtembelea ananipa jelo. Tena jelo yenyewe alinipaga siku moja tu. Na sijui nilipokuwa mdogo alikuwa ananihudumia yule mbaba. Sasa mmechunda.
Amna, wewe sina kwambiaga twende ukawaone utaki. Ila ipo siku utakuja nyumbani kuja kuwaona.
Sasa ngoja tufanye kitu kimoja. Wiki hii nitafanya juu chini nije nyumbani kwako, kwa sababu sijafika kwako. Mara nyingi wanakuja kwangu lakini sijafika kwako, lakini naamini wiki hii nitafika kwako. Na sio kwamba nafanya makusudi, ni ubize tu.
Basi hapo na ukija si uje mikono mitupu. Walopata kazi. Hey, anapenda kudeka.
Yaani umbebea hata kizawadi aje na yeye afurahi. Maana anadeka vibaya.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba aje na zawadi, si ndio? Zawadi lazima aletewe kwa sababu si mtoto mdogo yule. Na boss.
Okay. Sawa, sasa cha mwisho. Ili bado sijaliafiki kwa sababu nilikuwa sitaki usumbufu, lakini pia sitaki kukaa na mtoto. Kwa hiyo tutaongea vizuri, wacha niende kwanza. Sawa?
Sawa.
Tena.
Ina maana penzi letu limepotea, ina maana umezoea kunifokea, ina maana.
Wewe nani?
Swali gani hilo? Abu yupo?
Shida sio Abu. Siwezi kumruhusu Abu aje wakati sikujui na sikufahamu. Wewe ni nani? Lazima ujitambulishe, halafu then nikuitie Abu. Abu nani yako na wewe ni nani?
Kwa hiyo wewe Abu sasa hivi kaka mlinzi, kwamba nikija nijitambulishe mimi ni nani, natokea wapi, nakaa wapi, Abu yupo hayupo? Sio swali lako kuniuliza mimi ni nani. Namtaka Abu.
Naona hatuelewani. Hunielewi. Wewe shida yako ni Abu, si ndio?
Eh, nitie Abu. I say. Kwa Abu ni mlinzi, afu kaleta mlinzi mwingine. Asije kama ameondoka.
Aya. Nilikwambiaje? Eh?
Kuhusu nini yani?
Yule ni mshua wangu. Yule ni mshua wangu mimi jamani.
We. Kwani hiyo ndo drama umeiona eh?
Jirani, yule ni mshua wangu. Yaani sijui kama nina kazi mimi jamani leo.
Abu, hebu nisikilize basi. Yaani wewe hiyo drama yako umekuja nao mpya.
Yule ni mshua wangu jirani. Na yani mlipotoka tu kuongea kaingia ndani, yani nimeona tu kwenye sura tukakasirika. Yani kakasirika kabisa. Ushanikosesha kazi jirani. Jirani sina kazi mimi.
Kwa hiyo tukashua na yule nani mshua? Kwa hiyo umemleta rafiki yako mondani, marafiki zako na waruhusu wanaingia kiroho safi. Lakini Abu, hebu acha madrama basi. Mbona unakuwa hivyo kila siku? Ubadilike wewe. Kwa hiyo unaleta marafiki zako ndani ila mimi nikija haiwezekani. Eh?
No, yule sio rafiki, yule ni bosi. Hebu nielewe basi. Nielewe kwamba yule ni mshua.
Kwa mshua gani? Yaani mshua which? Au yaani mshua kivipi yani sikuelewi mpaka hapo. Subiri nikwambie kitu Abu. Siku ile nimekuja hapa ukaniambia oh sijui bosi, sijui kupigiana simu, sijui kufanya nini, sikuelewi. Nimekuja basi tu tukaangalia hata hiyo movie, hata mara moja basi, hata dakika moja nipe sekunde tu hivi. Eh?
Yaani hapo unaposema kwenye TV ndio unakosea jirani. Yaani wewe ndio unamwambia mshua kwamba mimi nataka tuende tukaangalie TV wakati mshua. Hebu jirani, ngoja, naomba uondoke. Sawa, mambo yasiwe mengi jirani, naomba uondoke. Hebu naomba uende jirani.
Mimi siondoke. Leo nitashinda hapa hapa.
Yaani
Abu. Choka kubabe. Esi. Esi kuna vijana wengine hawajielewi. TV tu yani. Abu, hebu hata jifikirie basi, eh? Unasikia Abu? Sije lini?
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila hofu. He's mine.
Unajua Mudi, kuna vitu ambavyo unaweza kufanya alafu karibu brand yako ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu sana. Unajua hawa wake zetu ambao tunaishi nao inabidi uishi nao kwa akili. Na ndio maana mwanamke unaambiwa ishi naye kwa akili. Nimesikia juzi kaja kufanya vurugu ofisini kwako. Japokuwa kuniambia lakini taarifa ninazo. Nachokushauri, achana naye. Halafu tafuta mwanamke oa, mchukue binti yako, ishi naye. Kwa sababu yule mama anaweza kafanya kitega uchumi kwako kupitia yule mtoto wenu. Sasa ili kukomesha hili, mchukue yule binti, ishi naye wewe akiwa na mama wa kambo. Hiyo itakuletea urahisi sana. Zile stress za mama kuja kukutafuta popote pale zitakuwa hazipo kabisa.
Kweli eh? Alafu hapo bosi kama umeona kitu hapo. Unajua nikioa, nikimchukua mwanangu kile kitu kitaenda sawa. Ah, umeona mbali sana yani. Maana nilikuwa sina mpango kabisa wa kuoa. Lakini inaonekana hilo ndio jambo sahihi. Kama nitaoa, tatizo la mtoto litaisha.
Anyway, jambo lingine, leo tuna mgeni. Kwa hiyo anaweza akafika muda wote. Kwa hiyo naomba umsikilizie, akifika tu mlete hapa niongee. Ni mgeni muhimu sana na nina maagano naye tangu wiki iliyoisha, lakini leo atafika. Kwa hiyo akifika tu mwambie aingie ofisini kwangu.
Basi sawa. Hilo limeisha bosi. Yeye nashukuru sana kwa ushauri wako. Maana kichwa kilikuwa kinapamba moto hiki. Ah. Wewe acha tu. Basi poa bosi bwana.
Basi karibu sana.
Asante.
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila.
Mr. Black, mimi nafikiri sina sababu ya kujielezea sana. Nafikiri kila kitu nishazungumza. Nimejaribu kufanya uchunguzi kampuni yenu kwa muda mrefu sana. Nimekuja kugundua kwamba ni kampuni ambayo ina malengo makubwa ya muda mrefu, lakini bado uwekezaji wake uko chini sana. Hivyo nikatafakari nikasema, kwa nini tusije kutia nguvu yetu hapa? Kwa sababu naona hamjazifikia nchi nyingi sana za Afrika. Sasa nikasema ngoja nije, kama kutakuwa na uwezekano basi sisi tuje tuweke hisa zetu hapa.
Ni kweli mister, na nimekuelewa, na ndio maana ulivyoongea tangu mwanzo nikajua lengo lako ni kuweka hisa. Right? Sasa hisa inataka process, huwezi kwa kurupuka. Mimi ni kiongozi, lakini kuna management, kuna watu ambao nawaongoza. Kwa lazima tushare hili jambo, tulidadavue, tuliongee, tuangalie kama kuna uwezekano kuongeza hisa kwenye kampuni yetu ili tufikie malengo ambayo unasema. Ni kweli kuna baadhi ya nchi ambazo hatufiki, mizigo yetu haipeleki wala hatufuati huko. Kwa hiyo inabidi kupitia kwako it gonna be better.
Yes. Mimi natumaini hatuwezi kushindana kwenye hili kwa sababu ni jambo la kibiashara na hakuna mtu ambaye anaweza kukubali biashara yake iwe chini. Lakini najaribu kufanya uchunguzi na gundua kwamba kama nilivyosema, ni kampuni ambayo ina malengo makubwa, lakini uwekezaji ndio umeiangusha. Kuna vitu ambavyo viko kidogo loko, na sasa hivi ujue ni wakati wa mtandawazi, ujue mambo ya kidigitali, ukuaji. Sasa natamani kama ningepata hiyo fursa tukaitendea haki, nafikiri kwenye miezi sita, 6 months, nafikiri ungenipa majibu ya kuamini kwamba hiki ninachosema namaanisha. Kusingekuwa na matokeo ya hapo, basi achana na sisi, hawezi kufanya biashara na sisi.
Mister, let me promise you something. Utafanikiwa. As long as nimekwambia napeka kwenye uongozi ambao unaoweza na umudu, Kila kitu kitakuwa clear. Nikashare na utaingia kwenye kampuni yetu. Lengo ni kufika katika nchi ambazo angalau 70%, 80%, 90% mpaka 100%. Yeah.
Sawa, mi natumaini kwenye hili jambo hakutokuwa na mabishano.
Basi sawa, haina shida.
Sawa, mi nafikiri sina muda. Mi acha nikuache ndugu yangu.
Thank you. Endelea kama vile.
Fanya kazi.
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila hofu. He's mine, he's mine.
Mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Hamimu Kiba, wengi wananifahamu kama Black Christ. Leo nimekuja na ofa moja ya viwanja. Bwana, kuna jamaa anaitwa Bosi Ndoroke. Huyu bwana anajihusisha na uuzaji wa viwanja, ni tajiri. Yaani kazi yake ni kuuza viwanja. Sasa kaja na ofa. Hii ofa hii anauza viwanja kuanzia milioni 1, milioni 2, utakavyokuja ndio atakavyokupokea. Yuko wapi? Yupo Yombo Mwanadilatu. Hii Yombo ipo wapi? Ipo karibu na Kitonga, Ilala, Dar es Salaam, kwa njia ya kwenda Chanika. Unaachana nayo unakuja mpaka hapa. Ukifika pale Kitonga kuna bodaboda na kufuata kutoka Kitonga mpaka eneo husika, gharama analipa yeye. Karibuni sana, maji yapo, barabara safi, umeme upo, hospitali zipo, shule zipo. Unataka nini kijana? Anza kumiliki ardhi yako wewe mwenyewe kijana, kutoka kwa Bosi Ndoroke. Namba zake za simu anazo tatu. Mimi nakutajia moja tu hapa hii, halafu zingine utachukua hapo chini, utaangalia upige ipi. Namba yake ya Airtel ni 0787 27 52 mwisho 16. Zingine hizo hapo chini. Mpigie simu uanze kumiliki eneo lako mwenyewe. Nawapenda sana.